Aileen,
Abe.
imekuwa ni muda mwafaka sana kukutana mimi naye hapa. Nahitaji kujua huo mzigo mpaka sasa una miezi mingapi?
Miezi 5.
Miezi 5. Aileen, kuna pesa nilikutumia kwa ajili ya kufanya maamuzi kuhusu kitu ambacho tuko nacho.
Si nilikwambia kwamba siwezi.
Aileen, kwa nini unataka kunistiri? Unajua fika mimi na dada yako kwamba ni wapenzi. Tena isitoshe leo hii dada yako akija akigundua kwamba nimekutia ujauzito, mimi sura yangu nitaiweka wapi?
Wewe kipindi unatembea na mimi kujua kwamba kuna dada.
Swali zuri.
Ukaja kwangu.
Sawa, na kama ulibadilisha maamuzi ya kutokutoa mimba, kwa nini hujanijulisha mapema? Sasa sikiliza Aileen, utachagua jambo hili moja. Siko tayari kudhalilika. Sawa? Utachagua moja. Aidha upotee wewe na huo mzigo wako, aidha unipoteze mimi. Haiwezekani nikaruhusu kudhalilika mbele ya mke wangu ashuhudie kwamba nimetembea na wewe na nimekutia ujauzito. Uso wangu utaweka wapi?
Sasa unatakaje? Kasi.
Fanya juu chini wa mzigo utoke. Kwa sababu siko tayari kunizalilisha mbele ya mke wangu akishuhudia nimekutia mimba wewe.
Unasemaje?
Siwezi kurudia, lakini hayo ambayo uliyanoti, naomba uyanoti.
Vilivyoongeleka hapa vyote nimevisikia. Hivi ni masikio yangu au ni mazimo? Ha? Mume wangu. Hivi wakutembea na mdogo wangu kweli? Eh? Isitoshe, umemtadi ujauzito. Eti saa hizi mnanieleza nimekutumia hela sijui ukatoe mimba, dada yako akiniona sijui uso wangu nitaweka wapi? Hmm? Kwa kumbe michezo nimekuwa mnaanza kucheza kila muda. Aileen.
Abe dada.
Kumbe unanisaliti, si ndio?
Hapana dada.
Eh? Kumbe unatoka na shemeji yako?
Bahati mbaya dada.
Kwa unanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa, si ndio hivyo?
Hapana dada.
Mimi sina akili, si ndio hivyo?
Hapana.
Ndugu wangu. Unakosa nini kwangu? Vingapi nakutendea? Unakuja kunifanyia, unakuja kunipiga pigo kama hili.
Samee dada.
Ndugu wangu.
Samee dada.
Dada. Dada.